Ni siku nyingine na wakati mwingine. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Hamadi Haruna Kigufa, ni mtaalamu kutoka Mutafarm. Leo ningependa tuzungumze kitu kidogo kuhusiana na mapokezi ya kuku. Sasa hili ni banda kama ambavyo tumekuwa tukizungumza mara kadhaa kwamba moja kati ya miundombinu muhimu sana kuwepo shambani kwako, mbali na mabanda, nyumba ya makazi, store na vitu vingine kama hivyo, ni pamoja na kuwa na isolation room au isolation area. Sasa hili ni banda maalum ambalo mara nyingi huwa tunatumia kwa ajili ya kutengea kuku ambao wanakuwa na kesi ambazo ni maalum na kesi ambazo haziwezi kuchangamana na kuku walioko bandani. Sasa banda hili pia unaweza ukalitumia kwa kazi nyingine maalum kama ya kupokelea kuku au kupokelea mifugo ambayo inakuwa inaingia bandani. Sasa kama ni ambavyo nimewahi kuambia kwamba fursa katika ufugaji ni nyingi, ni nyingi. Kwa hiyo tuliona ni fursa na tumeamua kuichangamkia. Tumeamua kuchangamkia ufugaji wa kuku wa kienyeji. Sasa tumechukua hizo hatua na tumeshaleta tayari kuku wa kienyeji kwa ajili ya kuingia kwenye huo uwekezaji rasmi. Sasa nitaka kuzungumzia kwamba unapokuwa unaleta kuku bandani kwako au shambani kwako, ni lazima kuna baadhi ya vitu lazima uvizingatie. Kwa nini? Kwa sababu isiwe ni fursa lakini mwisho wa siku ikakuleta tena kwenye matatizo ya kuingiza changamoto zingine ambazo hazikuwepo shambani kwako. Kwanza kabisa kama unavyofahamu kwamba kuku huwa wana changamoto, na wakati mwingine changamoto zinaweza zikawa hazionekani kwa macho, kwa sababu kuugua au kuku kuathiriwa na vimelea ni kitu kimoja, lakini kuku kuonesha dalili za huo ugonjwa au kwamba ana mashambulizi ya vimelea ni kitu kingine tofauti. Sasa kabla hujaenda kuchukua maamuzi ya kwenda kununua kuku sehemu fulani, unatakiwa utafute sehemu ambayo ni nzuri na unaiamini kwamba hii ni salama, mifugo iko salama na vitu vingine kama hivyo. Na sikushauri sana uende kuchukua kwenye magulio au kwenye mabanda ya kuku, kwa sababu kule kuna wakati huwa wanauza kwa ajili ya watu waende wakachinje au kwa ajili ya matumizi ya muda mfupi na sio kwa ajili ya kiufugaji. Ni machache sana kwa sababu kuku walioko wengi sana pale wanakuwaga either wamekuwa infected au kama ni wazima basi kuna wengine ambao wanakuwa infected kiasi kwamba wakishachangamana wanakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo usifanye hilo kosa kwamba kwenda kununua unless otherwise kama una uhakika wa hicho chanzo ambacho unaenda kuchukulia kuku. Kwa hiyo namba moja, nenda kachukue kuku sehemu ambayo una uhakika nayo kwamba hapa kuku wao wako salama, ni wazima kiafya na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hapo, kwa mfano umemleta kama hapa, kama mnavyoona kuku tumewaleta. Wakishafika bandani, unatakiwa usiwachanganye na kuku wako au usiwaweke kwenye mazingira yanayozunguka shambani kwako. Kama nilivyosema kwamba wanaweza wakawa wamekuja na changamoto ambazo wewe hukuweza kuzigundua kwa wakati huo, ikawa ni sababu ya kuleta shida shambani kwako. Kwa hiyo unachotaka kukifanya, unaweka kwenye banda kama hili, isolation room kwa walau wiki 2 hadi 3 kulingana na changamoto itakavyokuwa au kulingana na usaidizi utakaopata na chini ya usimamizi wa madaktari wengine. Kwa nini? Kwa sababu wanavyokuja kwa utaratibu wangu, maelezo yako mengi, madaktari au wataalamu wako wengi, wanaweza kuzungumza kila mtu na experience yake. Kwa experience yangu unatakiwa uweke wiki 2. Kwa nini wiki 2? Ni kwa sababu katika kuwapa muda wa kutosha kuangalia kuku mwenendo wao wa kiafya. Kwanza utatenga walau siku 3 uangalie kwamba hawa kuku wakoje, wanaumwa nini, ujiridhishe, kwa sababu kama umetoka kwenye chanzo cha uhakika, kuna wakati unaweza ukajikuta unaingia kwenye gharama ambazo hazina sababu ya msingi. Watu wengi wanashauri kwamba kuku wanapokuja sio anza na OTC, OTC saa ni sahihi kabisa na mimi sipingani nao. Ila sasa kuna wakati unaweza ukanunua OTC kumbe wana changamoto nyingine ambayo haihusiani na OTC. Kwa hiyo unatakiwa at least ukae siku 3 ujiridhishe. Kama anaumwa upate jibu sahihi na ukanunue dawa sahihi ambayo ina kulingana na changamoto iliyopo. Lakini kama haumwi basi usio umeingia kwenye gharama ambazo hazina sababu ya msingi. Lakini baada ya hizo siku 3 kujiridhisha kwamba anaumwa nini, Kama utakuwa umeona kwamba wanaumwa changamoto fulani, kwa sababu ndani ya siku 3 watakuwa washajionyesha kwamba aidha ni wazima au kama wana mafua au kama wana shida gani, utakuwa ushagundua. Lakini kama hakuna shida, basi unaweza kaendeleza na program zingine. Lakini kama wana changamoto, basi inawezekana ni fursa wewe kuweza kuifanyia kazi changamoto hiyo. Kama ni changamoto ambayo inahusiana na mafua, utaenda kununua dawa mafua, typhoid nini na magonjwa mengine kama hayo. Lakini baada ya hapo hizo siku 3, kama nilivyosema, kama kuna changamoto ifanyie kazi. Lakini kama hakuna changamoto, moja kati ya vitu ambavyo nitakiwa nikushauri ambacho unaweza kukifanya ni kuwapa chanjo. Kama umenunua vifaranga wachache, kwa sababu chanjo huwa zina program maalum, kwa maana kwamba huwa tunachanja kulingana na umri. Kwa hiyo kama ni vifaranga, basi angalia ni vifaranga umri gani, basi uchanje chanjo kulingana na wakati huo. Kwa hiyo kama ni kuku wakubwa, basi unaweza ukafuatilia program ya nyuma kwamba huko ulipotoa walikuwa walichanjwa, kama walichanjwa wachanjwa chanjo gani na vitu kama hivyo. Lakini kama hauna uhakika sana, kama ni kuku wakubwa, basi unaweza ukawachanja chanjo ya kideri, au Newcastle kwa Kiingereza. Kuna wengine wanaita mdondo. Lakini zaidi ya hapo, ukishamaliza chanjo unaweza ukakaa walau wiki moja ukawapa chanjo au dawa ya minyoo, na hapo utakuwa umemaliza ile program nzima za kuwakaribisha kuku wageni shambani kwako. Lakini kama nilivyosema, utakiwa ujiridhishe kwa uhakika kwamba ndani ya hizo wiki 2 changamoto ambazo zinawezekana ni hatari ndani ya shambani kwako hawana, unawapekua, wana viroboto au titili, wana mafua, wanaonesha dalili gani, kinyesi na vitu kama hivyo. Ndani ya hizo wiki 2 na imani utakuwa umewakaribisha vizuri na utakuwa umeshajihakikisha kwamba wako salama au hawako salama, ili kuwapa uhuru sasa kuchangamana na kuku wengine au kuchangamana na mazingira ambayo yaliyoko shambani kwako. Kwa hiyo langu ni hilo kwa leo. Nashukuruni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Niwashukuru sana ambao mnaendelea kutupigia simu, kujua tulipo na mnaendelea kufika shambani kwetu ili kuendelea kupata madini kama haya, kwa sababu hapa natumia kama dakika 5, dakika ngapi. Ukija hapo utapata fursa ya kuweza kushauriana zaidi, tukajifunza kutoka kwako na ukajifunza kutoka kwetu, na tuka exchange idea. Lakini nikukumbushe tu, ukiendelea kuhitaji madini kama haya, basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe account yetu, lakini pia kulike na kushare video hii kwa watu wengine ambao unahisi itawasaidia. Niwashukuruni sana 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 sana. Karibuni sana hapa Mutafarm iliyoko Magole Estate, Dumila, Morogoro, Tanzania. Asanteni sana kwa elimu, tukutane wakati mwingine.